Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Imeelezwa kuwa watendaji wa Chama cha Mapinduzi CCM watapimwa kwa utendaji wa kazi na kusimamia vyema miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa nyumba za watumishi wa chama na jumuiya zake. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa Bwana Fadhili Maganya wakati akizungumza kwenye ziara yake iliyoanza hii leo mkoani Singida. Maganya amesema kusimamia miradi vyema ni moja ya kigezo kitakachowafanya watendaji kupandishwa madaraja.
Zetu za watumishi wa chama na jumuiya zake, ikiwa ni sambamba na uimarishaji wa uchumi. Tunataka tena, kwa mfano Manyara, nimekuta nyumba zile ziko pamoja za jumuiya na chama. Kwa hiyo wakati mwingine hizi nyumba ziwekwe pamoja, hata mitaa inaweza ikabadilishwa inaitwa CCM Street. Na watendaji wa chama na jumuiya, mojawapo ya recommendation ya wewe kupata promotion ni pamoja na kwamba umefanya nini. Na mtihani mojawapo ambao mnapewa ninyi watumishi watendaji wa chama na jumuiya zake ni miradi kama hii, hasa makazi, kwa sababu wewe mwenyewe ni beneficiary wa mradi huo. Hii nyumba ikikamilika, katibu wa wilaya wewe ndio utaanza kuitumia, utaepukana zile adha za kodi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tunatoa wito kamati za siasa za mkoa na wilaya, kamati za utekelezaji mkoa na wilaya kwenye jumuiya, hakikisheni kwamba miradi hii inakamilika kwa wakati na kwa viwango.
Kuhusu utitiri wa miradi ya maendeleo mkoani Singida, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Singida Bi,Matha Mrata amesema kwa sasa mkoa una miradi ya kutosha.
Zamani mimi mkoa huu nimezunguka mkoa wote, zile mbio za mwenge zilikuwa zikifika katika mkoa wetu, tunaokoteza miradi ya kupeleka mwenge. Lakini sasa hivi watu wanagombania kiongozi apelekwe wapi, kwa maana hela zimekuja nyingi, miradi ni mingi, tunashindwa leo mwenge uende wapi, kiongozi aende wapi, kwa sababu miradi mingi mama ameleta katika mkoa wetu huu. Tupelekee shukurani nyingi sana.
Bi,Berth Nakomolwa, yeye ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Singida, akatoa ombi kwa mwenyekiti taifa.
Tunaomba tupelekee ombi letu. Tunaomba tupatiwe mbunge angalau mmoja tu kwa kila mkoa. Mheshimiwa, ile itatusaidia sana katika kufanya hizi shughuli za maendeleo, lakini pia katika kusimamia jumuiya ya wazazi. Ila ombi jingine, tupatiwe madiwani angalau wawili kwa kila wilaya. Ile itatusaidia katika jumuiya ya wazazi kusaidiana kwa ajili ya kusimamia shughuli za maendeleo.
Aidha, mjumbe wa kamati ya utekelezaji wa jumuiya hiyo amesema utendaji wa aina yoyote lazima ufanyiwe tathmini.
Naitwa Ahmed Misanga, ni mjumbe kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi mkoa wa Singida. Na watendaji watapimwa kwa ni kipi walichokifanya katika wilaya zao. Nazungumzia hilo hapo, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi taifa yuko sahihi, kwa sababu kazi yoyote ile lazima tuwe na utathmini. Je, ulipewa dhamana, umefanya nini? Lakini ukiangalia hii itakuwa pia ni jukumu la walezi wa wilaya. Maana kama mkoa wa Singida hususan kamati ya utekelezaji ya mkoa, kila mjumbe wa kamati ya utekelezaji amepewa dhamana ya kuwa mlezi wa wilaya. Tafsiri yake ni nini? Ni kwenda kuhakikisha kwamba chama na jumuiya zake tunapata wanachama wa kutosha. Tuongeze wanachama, tuwe na nguvu kubwa ya wanachama. La pili, tuebue miradi. La tatu, miradi zilizopo tuzisimamie na tuhakikishe zinafanya kazi kwa ufanisi.
Na hapo ndo itakuwa ni kujenga chama imara. Manake chama imara tafsiri yake ni nini? Ni watu na uchumi. Unapokuwa na nguvu ya watu na unakuwa na uchumi mkubwa, una uwezo wa kuamua chochote unachotaka katika maendeleo na katika kuleta maendeleo na katika kufanya mambo yako mengi kabisa, ili kufikishia wananchi wetu na wanachama wetu wote baraka na neema za kutoka chama.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.